Fitness. Mpenzi mtazamaji wa UKC TV, kwa mara nyingine tena, siku nyingine, tuko hapa maeneo ya Gymkhana jijini Dar es Salaam. Katika kama unavyoona hapa, nimekuja kuchungulia na kuangalia maandalizi ya mwisho mwisho kabisa kuelekea pambano la tarehe 22 litakalofanyika pale Ubungo Plaza. Umeona pambano ambalo linaitwa Queen of Boxing, yani pambano ambalo litahusisha mabondia wanawake tu. Hii kama unavyoona, hii ni timu nzima ya mabondia kutoka nchi za nje ambao wanaokuja kucheza na mabondia wa hapa nyumbani Tanzania. Kuna bondia pale anaitwa Chimwemwe Banda atakayecheza na bondia Stumai Muku. Hiyo ndio main card ambayo inasubiriwa kwa hamu kubwa sana na mashabiki na wadau wa mchezo wa ngumi.
Ndine Chimwemwe Banda kuchokera ku Malawi. Ndabwera kuno ku Tanzania kuzamenya fight, ndipo fight imene ndayikonzekera bwino kwambiri. Ndayikonzekera kwa nthawi yabwino, andipasa nthawi yabwino yokonzekera fight, ndipo anthu aonera fight yabwino kwambiri.
Naitwa Chimwemwe Banda, nimetokea Malawi. Nimekuja kucheza mchezo wa ngumi ambao utacheza Jumatano wiki ijayo. Mkataba nilipewa muda mzuri, kwani nimejiandaa vya kutosha na ninajiamini katika maandalizi yangu.
Ndinamuonera mafight yake onse ndikuwadziwa. System yake akamenyedwe ndi yomweyomweyo, sanasintheko, ndipo ine ndimamudziwa, ndipo ine ndikukhala ndi chilimbikitso kuti ine ndikammenya knockout round 2, ndipo ndikakhala ndi fight yabwino kwambiri.
Uchezaji wake nimeshamwangalia, nimeangalia na ni clip zake nyingi tu. Hana mabadiliko, mtindo wake ndio huo huo. Kwa hiyo najua jinsi anavyocheza na mimi nitajitahidi sivuke raundi ya pili.
Okay, inetu ndikuwauza anthu onse kuti abwere mwaunyinji azausapote Malawi nzawo amene Malawi amene akupezeka muno mu Tanzania, ndipo akhale ndi chikhulupiriro sindikachitisa manyazi. Tikamabwera kwathu ku Malawi titenga belt, ndipo chikhulupiriro tinacho kuti amene tikamugwesa round 2 sakayimaliza so fight.
Nachoomba nani wa Malawi wanaoishi nchini Tanzania waje kwa wingi kuangalia huo mchezo, na sitawatia aibu. Najua nitashinda na mkanda nitauchukua na mkanda nitarudi nao Malawi.
Life Fitness.
Kwa majina anaitwa Steve Msisia, ni mdau wa mchezo wa ngumi, ndio nimekuwa kama kiongozi wa msafara kwa kuja nao mabinti kutoka Zimbabwe na Malawi. Nitakachoomba tarehe 22, wadau wapenzi wa ngumi tujitokeze kwa wingi. Kuja kwetu ndio kuwapa ajira hawa mabinti, cha kwanza. Na cha pili nitakachosema, naamini tarehe 22 kupitia platform ya Azam, mmoja wa wawili maisha yao yatabadilika. Kuna watu watawaona na watawapa fursa za kwenda kucheza mbele na mbali zaidi. Na cha mwisho labda nitakachoomba, waamuzi wa mchezo, tunaomba mpe ushindi mtu anayestahili, tusiweke upendeleo, sababu upendeleo unaweza kumvunja moyo mtu mwenye kipaji asije kuendelea mbele, lakini ukiwa uamuzi sahihi watu wataridhika na wataendelea mbele na mchezo. Asanteni sana.
Eh bana, tuko kama kawaida hapa kupata taarifa kamili na nikuletea ripoti kamili. Eh bana, kuwa nami mwanzo mpaka mwisho, au sio bana? Nikiripoti kutoka hapa Gymkhana jijini Dar es Salaam, Dragon Kaizu, UKC TV. Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV. Fanya namna hii, au sio? Asante sana. Mazoezi afya.